Tunaendelea kupiga story na waneni katika shughuli hii ambayo imeandaliwa na Road to Success, na hapa tuko na mneni au speakers ambaye ametambulika katika jukwaa hili la Road to Success. Karibu.
Asante. Mi kwa majina naitwa Zakayo Iganja, ni mwandishi lakini vile vile ni mneni. Nimejikita hasasa katika masuala ya uneni kwa upande wa vijana, kuwasaidia vijana kutambua uwezo wao kupitia kile ninachokiandika na kitoa kwenye maandishi na kukipeleka tena kwenye mazungumzo. Ndio.
Walitumia vigezo gani unahisi kwamba mpaka kusababisha wewe uwe mmoja kati ya watu 100 waliotambulika katika jukwaa hili?
Nadhani kigezo kikubwa ni kuishi kile ambacho nakifanya, kwamba kama speaker ama mneni basi najitahidi kuishi kama mneni. Ndo alichokiona wakaona kwamba kweli huyu anastahili kuwa sehemu ya watu 100 ambao wanapaswa kupongezwa kama waneni.
Hatua uliopiga kwa sasa imeonekana kwamba ina thamani. Unajihakikishia vipi tena kupiga hatua nyingine ambayo itakusababisha sasa utoke kwenye 100 labda ufike katika 50 bora waneni katika nchi ya Tanzania au bara la Afrika au duniani kiujumla?
Kikubwa ni kuendelea kupambana, kufocus katika malengo niliyojiwekea ili kuto kurudi nyuma, kwa sababu moja kati ya changamoto ya watu wengi kwamba unapopata mafanikio au umepiga hatua fulani unalizika na yale mafanikio, lakini mimi haya mafanikio inabidi yawe chachu ya kwenda mbele zaidi, ili hata siku moja nitajwe kati ya watu 10 ambao ni waneni Tanzania au Afrika na dunia kwa ujumla.
Mtu anayekutazama sasa hivi kupitia jamii Jitambue Forum, yeye anaona kwamba wewe ni kijana bado anaonekana ana umri mdogo, na yeye anakuta ni kijana amekaa nyumbani sasa hivi ana umri kama kwako, ameonekana kama kwako, anaanza kupuuzia kitu alichonacho ndani yake. Wewe ulianzaje kuhakikisha kwamba unafika hapo ulipo?
Japo haikuwa rahisi, ndio haikuwa rahisi, lakini inahitaji commitment, kujitambua ni nini umebeba na wapi unataka kwenda, hivyo tu.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, ndivyo ninavyohitimisha maongezi na kaka hapa, na umesikia kwamba swala zima la kujitambua limepewa kipaumbele kwa kila mneni aliyefika mbele ya kamera hii ya Jitambue Forum. Tunazidi kupiga story nao, utajua mengi kupitia Jitambue Forum. Jina langu ni Samson Kesi.